Asante sana kuungana nasi kwa mara nyingine kutoka Washington. Na hivi leo tunaanza na taarifa kuwa Waafrika wanahamu kujua rais ajaye wa Marekani atakuwa na sera gani katika bara lao. Kupata taarifa hii tuungane naye Esther Githui-Ewart.
Ni swali ambalo Waafrika wengi wamekuwa wakijiuliza huku kampeni za uchaguzi wa urais Marekani zikipamba moto. Kikao kilichoandaliwa katika majengo ya bunge la Marekani na taasisi ya Africa America Institute yenye makao yake hapa Washington kilishirikisha wawakilishi wa wagombea wote watano wa kiti cha urais hapa Marekani. Wala Blegi ni Mwafrika mwenye asili ya Liberia aliyewakilisha mgombea urais Senator Bernie Sanders.
He does not believe that
Haamini kuwa Marekani inapaswa kuwa kama polisi wa dunia, kupindua serikali na kuwang'oa viongozi madarakani.
Waafrika wengi waliohudhuria kikao hicho walikuwa na hamu kujua mgombea urais Donald Trump ana mpango wa kuwa na sera za aina gani endapo ataingia ikulu ya Marekani. Mwakilishi wake Jeffrey Gordon akielezea mategemeo ya Bwana Trump.
Certainly he wants strong ties with Africa.
Bila shaka anataka mahusiano mazuri na Afrika. Mahusiano ya kiuchumi na maendeleo ni kitu cha kutazamia endapo Trump ataingia White House.
Waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Marekani Hillary Clinton aliwakilishwa na mshauri wake Michelle Gavin aliyezungumza kuhusu ushirika wa jamii ya kimataifa katika utatuzi wa masuala mbalimbali.
Secretary Clinton recognizes that
Waziri Clinton anatambua kuwa kupanua mahusiano na serikali za Afrika, sekta binafsi na makundi ya kijamii ni swala muhimu.
Naibu waziri wa zamani wa mambo ya nje juu ya masuala ya Afrika Herman Cohen alimwakilisha mgombea Governor John Kasich.
The future of Africa for their
Hali ya baadaye ya Afrika kwa uchumi na maendeleo itategemea uwekezaji katika sekta binafsi. Hiki ni kipaumbele kwa Gavana Kasich.
Na endapo Senator Ted Cruz atashinda uchaguzi wa urais Marekani hapo Novemba, mwakilishi wake Michael Leiden anasema Cruz anataka kuona uchumi bora Afrika, lakini ana wasiwasi kuhusu ufisadi.
You look at American businessmen and talk to them about
Ukitazama wafanyabiashara wa Marekani wanaofanya biashara katika maeneo makubwa ya Afrika na kuzungumza nao, wana wasiwasi mkubwa kuhusu swala la ufisadi.
Nikiripoti kutoka majengo ya bunge la Marekani, mimi ni Esther Githui-Ewart.
Naam, basi tumepata fursa ya kuwa naye Esther Githui-Ewart ambaye ametayarisha taarifa hii. Hebu Esther, kwanza tuambie ni kitu gani ambacho haujaweza kukieleza katika taarifa hii iliyopita?
Ukiwatizama wawakilishi wa wagombea urais wa Marekani waliokuwepo katika majengo ya bunge hapa, ni kwamba wengine walionekana kuelewa fika masuala ya Afrika, bara la Afrika na watu wa Afrika, lakini wengine walionekana kidogo kusuasua. Hebu pengine nizungumze kuhusu wale ambao walionekana kidogo kutuelewa sisi kama Waafrika. Kwa mfano, mwakilishi wa Hillary Clinton, Michelle Gavin, yeye kwanza na taasisi yake inaitwa Africa Center. Kwa hivyo masuala ya Afrika anayafahamu fika.
Asante sana Esther kuwa nasi katika studio zetu leo, na bila shaka tukiwa bado tunaendelea na kampeni na joto la uchaguzi, utakuwa nasi tena katika kipindi kingine.
Wakati wowote Mary, asante.
Naam, mtazamaji, bado tunaangazia kuhusu uchaguzi hapa Marekani. Mgombea Mdemocrat Hillary Clinton na vilevile Mrepublican Donald Trump wanaonekana kuwa wanaweza kupata uteuzi katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Jumanne waliweza kushinda katika majimbo matano hapa Marekani. Mkamiti Kibayasi yuko tayari kutupasha.
Donald Trump anakaribia kupata wajumbe wanaohitajika ili kuteuliwa kuwa mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi mkuu wa Novemba baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa awali katika majimbo matano siku ya Jumanne na kupata wajumbe 172.
Tutachukua tena nchi yetu, tutaifanya Marekani kuwa taifa kuu tena.
Trump alisema hivi sasa anajichukulia kuwa ni mteuliwa wa chama cha Republican na alisema wapinzani wake Ted Cruz na John Kasich wanatakiwa watoke kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa upande wa kinyang'anyiro kwa Democrat, mgombea anayeongoza Hillary Clinton alipata ushindi mkubwa pia katika majimbo ya Pennsylvania, Maryland, Connecticut na Delaware, ikiwa ni hatua nyingine ya kusonga mbele kukaribia uteuzi wa chama kwa ajili ya kuwania urais baadaye mwaka huu.
Tutaanza kuwaza jinsi kesho itakavyokuwa, ambapo kazi ngumu inathaminiwa, familia zinasaidiwa, mitaa ipo salama na jamii ziko imara, na mahala ambapo mapenzi yana nguvu kuliko chuki.
Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa Sauti ya Amerika.
Na mpaka hapo ndio tunafika mwisho wa Washington Bureau siku ya leo. Ni mimi Mary Mgawe na kuaga kutoka Washington.